Sifuna, mtegemea cha nduguye ufa maskini. Yaani wewe unaenda kukuwa puppet president. Surely Sifuna. Sifuna, afadhali sisi wa Kenya tukuchangie Sifuna. Tukuchangie kama Waluhya na marafiki. Kwa majina ni Ruth Shatimba, National Coordinator Bunge la Mwananchi. Leo ningependa kuongelelea hii mambo ya siasa ya 2027, which Kenya saa hii tunakuwa prepared, yani tunaanza kuandaa mambo na campaign, mambo na nini. Mimi niko na kitu moja ambayo inaniuma na ni uchungu kwa Sifuna mtoto wetu. Sifuna, mtegemea cha nduguye ufa maskini. Mambo ya kutegemea Uhuru Kenyatta akufadhili ukuwe president, yani wewe unaenda kukuwa puppet president. Surely Sifuna. Sifuna, si ati sisi Waluhya nyumba ya Mulembe tumekukataa. You are our son na bado tunakuhitaji huko mbele. Chenye nakuomba, kama umeona utasimama, na ninajua kama Mungu alisema Sifuna utasimama na ama utaongoza Kenya, hiyo hakuna mtu atafuta. Sasa chenye nakuomba, kuliko kukua puppet president yenye unafadhiliwa na Uhuru Kenyatta, pesa, magari. Sasa chenye ninakuomba, afadhali sisi wa Kenya tukuchangie Sifuna, tukuchangie kama Waluhya na marafiki, lakini hii ya kutuchukua sisi jamii ya Mulembe utuweke kwa sijui ni malori ngapi kutupeleka mlima, no, hiyo nimesema ni no. Uhuru Kenyatta alikuja kumalizia Factory Western, usitukumbushe our brother Kinonda ichapona. Sasa saa hii at least chenye nakuomba hatujakukataa, tunakupenda Sifuna, you are our brother, but it's best ukae na manduku yako Mudavadi, wakina Wetangula, yani jamii ya Mulembe wote, wakina Didmus, wakina nani, tukae jamii ya Mulembe. Tukishakaa huko 2032 uko na nafasi, uko na nafasi bwana Sifuna. Sifuna, ukiona dili imekuwa tamu, ukiona dili imekuwa tamu, fikiria mara mbili. Kwa nini Uhuru Kenyatta anakufadhili gari, anakupea pesa? Sifuna, si ufikirie. Uongozi kama hii ya urais inataka mtu ukiwa na pesa. Ukiwa na pesa yako Sifuna. Kitu namba 2 Sifuna, ulifukuzwa ODM my brother. Hata tulilia kama nyumba ya Mulembe na tukasema tutalipisha watu ODM. So chenye nakuomba, weka chama yako, kuwa na nyumba yako Sifuna. Chama ndio tunataka kwako, ambayo mimi naongea kama mtoto ya Mulembe family, ile nitajivunia hiyo wakati ikifika ya kwamba Sifuna ako na chama na hii chama ndio tunaenda nayo. Mimi sitaki mambo ya Uhuru Kenyatta. Kwa nini Uhuru Kenyatta anakufadhili? Si ujiulize interest ya huyu former president. What is his interest? Akikufadhili, interest yake ni gani? Si wewe utakuwa puppet president? Sababu you can't, huwezi kujiamulia bwana Sifuna. So sisi kama jamii ya Mulembe tunataka tuanze kujipanga mapema, sababu hii uongozi Mluhya lazima akae kwa kiti 2032. Saa hii wewe toka tafuta chama. Ukishatafuta chama, kwa sababu hata sisi hapa Nairobi Waluhya mambo ya ODM ni no. Saa hii Waluhya tumeamua na tumechichua. Saa hii mtoto ya Mulembe atachakua wabunge wa nyumba ya Mulembe. Popote penye mtoto ya Mulembe atasimama, hapo ndio mahali Mluhya ataweka kura yake. Tumetumiwa na baba sana Raila Odinga, lakini tulikuwa tunampenda kwa sababu tulisikia ako na damu ya Waluhya. Lakini kifo ya papa ni pole, but sisi tumefunguka macho kama jamii ya Mulembe. So Sifuna, usijali, mimi huwa nakukonga kwa sababu nataka ujiulize na ukae useme manduku yako wako wapi? Where is your brothers? Usiambiwe na watu wengine, tribes zingine wa kwanza kuambia wachana na Mudavadi, wachana na Wetangula, wachana na Didmus. We are your brothers. Hawa ni manduku yako, mimi ni dada yako. Ikifika kuna vile Mluhya anaanza kupika hiyo kengele hivi, Sifuna, Sifuna, tafadhali. Kitu ingine yenye nakuona ya kwanza hiyo chama. Kitu ingine yenye nakuona Sifuna, kama unapeleka Waluhya kwa mlima ati deputy president ni wewe Sifuna, iwezekani. Sifuna, hata wewe saa hii mimi Ruth Shatimba nisikie Sifuna amepewa flag bearer, yani umepewa bendera ya kupeperusha 2027 kusimama upresident. I'm telling you for free, Sifuna. Napika pautani. Apautani ukisimamishwa tu kukuwa president. Apautani. Na tutaenda nyumba kwa nyumba na vipoko. Utapata. Lakini hii mchezo yenye unafanyiwa na Uhuru Kenyatta, hii ameficha hidden agenda pale chini Sifuna. Sisi hatuendi mlima, sisi hatuendi Wamunyoro. Sifuna tafadhali, mambo ya Uhuru Kenyatta. Kumbuka hata kama William Ruto anaipa, kuna vile maendeleo iko Western. Factory zimerudi Webuye, Mumias Sugar, Mau Summit Rironi Road iko kwa ujenzi. SGR ambapo Mluhya anakaanga Nairobi miaka 5 ndio twende nyumbani. Sasa tutakuwa tunaenda kila wakati. Biashara itafunguka huko Western na Nyanza, hizo zote mkoa wa Magharibi yote mpaka Nyanza huko tutakuwa sawa. So Sifuna, anza polepole, usichipike kifua, usichipike kifua, enda polepole, kwa sababu wakati ikifika hiyo 2032 ambapo sisi wenyewe na manduku yako wamesema utapeperusha bendera, ni sawa. Wakisema ni huyu mwingine, bora ndugu yako atapeperusha bendera, ni sawa. Nyumba ya Mulembe, tafadhali Sifuna, msikuwe wa kupigana, msikuwe wa kukongana. Tuko wengi, ni population. Waluhya ndio number one. Wakati census itafanyika 2029, we are number one. Na once tutaonja hii kiti, hii kiti, hii power hii, hii power yenye tunataka hii. Tukionja power hatutaachilia. Power itakuwa inasungukia Western na Nyanza. Hapo tu ndio power itakaa. So Sifuna, kucha polepole. Uchakosea, umechipika, ndio unaona manduku yako wanaanza kuuliza. Hey, hata wako na wasiwasi Mudavadi na Weta, but they are your elder brothers. Lazima mtakaa nao pamoja, na nakuheshimu kwa sababu hakuna siku umewatusi. Wewe ni mtu uko sawa, lakini chenye nakuomba ni asante. Matusi yenye umepewa kule ODM ni baraka. Ondoka na hiyo baraka ndugu yangu, na si kwa Wamunyoro unatupeleka. Ni hayo tu.